Tumia tu sunscreen peke yake inazuia ngozi kuchukua mwanga wa jua 100%. Ya wanasema sijui UV, ultraviolet, sijui nini na kuambikiza, that's not true. Combination ya biashara. Nakwambia jua kwanza baya, unapata sunscreen, unaharibu homoni zako, atakwambia homoni zako haziko sawa, una PCOS na nini, chukua vidonge hivi. Watakwambia okay, upate mtoto fanya hivi. Watakwambia unaona mzito fanya hivi, tumia dawa hii ya slim sijui nini, tumia supplement hizi. Wakitoka hapo wanakwambia okay, oh, magoti yanauma, chukua vitamini D, una cancer nao tutumie chemo, okay? Tutumie radiation, tutumie chemo. Kwa hiyo cycle inazidi kuwa pale pale. You have to understand this thing. Sawa. Ukitaka kuwa na ngozi, tembea juani. Tumia mafuta halisi, tumia mafuta ya nazi. Acha kutumia malotion, acha kutumia mascrub, acha kutumia wana serum hii, serum hii ina fix tatizo lako la nje, lakini tatizo lako liko pale pale. Protect ngozi yako. Sunscreen ndio umezaliwa nayo, ndio umeishi nayo, ndio imekukuza, lakini athari yake ni kubwa sana. Hormones zako ziko hovyo, unajihisi uko depressed muda wote, mambo yako hayaendi. Ni mbaya zaidi, hiyo kitu inaingia kwenye DNA yako, inaambukiza hata kizazi chako yote. This swali limetokea wapi? Lakini kuna watu walikuwa wanaishi kabla sunscreen, kuna watu waliishi before yetu. Nashangaa siku hizi even Watanzania kabisa, na mwanga unaniunguza, natoka mabaka. Unapaka mafuta gani? Na tu mafuta, unakula vyakula gani? Huwezi kuwa na ngozi imara kama unakula matakataka. Ngozi yako ita react tu. Yaani hata kama, can you imagine? Mtu ana irritate ngozi yake na anataka isiharibike. Kila siku anatumia malosheni ya ajabu, anatumia, anajichubua chemical ya hatari kila siku. Akipata kipele hichi kimoja anabadilisha mafuta. Alafu anataka kesho jua limtreat vizuri. Ngozi yako ya kwanza wewe umeanza kumesa bwana mpaka marosheni, unajaribu mafuta kila siku anakuja, unajaribu kila siku inakuja. Kule umeambia rafiki yako mafuta fulani mazuri na umeenda huko huko, yani uwazi ujiulize mara mbili, kwa sababu nitatumia sunscreen itakuwa sawa. It's really bad, guys. It's really bad.
Any doctor ever tells you to stay out of the sun, you should fire that doctor immediately. 1,200 scientific research papers prove that the sun is crucial for our health, that you should never use sun protection product if you want to be healthy, and that you should go to the sun between 11 and 1 at the highest noon. Skin cancer is not an issue. There's only one important skin cancer. That's melanoma. And melanoma is protected thanks to the sun. The sun does not create melanoma. The sun protects us from melanoma according to science. And even if you are not scientist, as soon as I tell you that melanoma almost never happens on the face, because the face is always in the sun, that immediately should tell you that doctors have been lying to you. Because according to their logic, when they tell you to stay out of the sun because of melanoma, you should have melanomas on the face, shouldn't you? Because the face is in the sun more than any other part of your body. So that alone should be enough for even the most uneducated layperson to understand the big lie perpetrated by the sun protection industry.